Ndagu ni mratibu wa mradi wa kupinga ukatili wa ukeketaji kwenye mashule kwa Singida. Shirika la ESTL tumeamua kuja na huu mradi wa kupinga ukatili kwa sababu kutokana na survey ambayo imeshafanywa na Tanzania Democratic Health. Walifanya survey na kuonyesha kwamba ukatili mkubwa umeongezeka kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5, ambayo ikaonekana kwa watu wazima wakina mama ukatili umepungua. Kwa hiyo tukataka kujua zaidi, je, huku chini ya watoto wa umri wa miaka 5 ni kweli ukatili unafanyika? Tukaamua kufanya survey na kuzunguka mashuleni kama mradi wetu wa kupinga ukatili hasa kupitia ukeketaji kwa wanafunzi. Tumezunguka mashuleni katika kata hii ya Ngimu, tumezunguka shule 8, ambako katika shule zote za sekondari na za msingi. Za sekondari ni shule 3 na za msingi shule 6. Shule zote tumejaribu kuongea na wanafunzi, inaonekana huu ukeketaji wanaojua. Sema changamoto ambayo tumeiona kwa watoto sasa hivi, ukeketaji ni kweli umeongezeka kwa sababu hawautambui kama ukeketaji watoto. Wanautambua kama ni ugonjwa na ni dawa ya ugonjwa. Watoto hawaambiwi wanakeketwa. Ukimuuliza watoto ukeketaji ni nini, wanasema ni kile kitendo cha mtu kukatwa mwanamke sehemu yake ya siri. Lakini kwa sasa hivi ukeketaji unafanyika kwa njia tofauti. Kwa hiyo watoto hawajui kama ni ukeketaji. Wanajua ukeketaji sasa hivi ni ugonjwa ambao kwa lugha ya Kinyaturu wanaita madudu, ambao kwa lugha ya Kiswahili wanaita lawalawa. Ni ile mtoto wa kike au wa kiume anakuwa anawashwa sehemu zake za siri. Akiwashwa sehemu zake za siri, huo ugonjwa wa lawalawa au madudu, wanasema huyo mtoto anaweza akaanza kuwa pia anatapika, anapata joto kali, saa nyingine anapata hadi kama degedege, anakuwa anashtuka shtuka, watoto jinsi wanavyoelezea. Kwa hiyo kwa hii lawalawa ambao wao wanaita madudu, kuna dawa ambao wamejaribu kututajia huwa wanatibu, ambao wametaja ni dawa za kienyeji ambazo ni za majani, ikiwemo Vicks, tumbaku, betri. Wanachokifanya sasa ni nini? Kwa watoto wale wadogo wanachokifanya, ile dawa wanaenda kuweka pale juu kwenye kinembe cha mtoto wa kike, wanamsugua nacho mpaka kinaisha, hasa watoto wadogo. Lakini kwa watoto wa kiume wanawaingizia hizi dawa kwenye njia ya haja kubwa. Lakini watoto wenyewe wamekiri kwamba watoto wanaoathirika zaidi ni watoto wa kike ndio wanaofanyiwa hivyo vitendo zaidi. Lakini hii sio lawalawa, hii ni UTI. Ukiangalia huu ni ugonjwa wa UTI kwa sababu Singida, kwa sababu ya shida ya maji, kwa sasa kumekuwa kuna UTI nyingi kwa wingi. Kwa hiyo UTI watu wa Singida inaonekana wengi, hasa kabila la Wanyaturu, hawaifahamu kama UTI. Wanaona ni ugonjwa kama walawalawa huo ambao wanautibu kwa kienyeji. Kwa hiyo huo ndio ukeketaji ambao unafanyika kwa sasa. Kwa hiyo kutokana kweli na survey ambayo imefanywa na Tanzania Democratic Health Survey, hii kweli inathibitisha umerudi kwa watoto. Na watoto wenyewe ukiwauliza ni watoto wa umri miaka mingapi, wanakuambia kabisa miaka 2, 3. Na wenyewe ni mashuhuda wakubwa kwamba huwa wanaitwa wakawashike wale watoto na wazazi wao wakiwa wanawekewa hizo dawa, wakiamini ni dawa za lawalawa, wanatoa uchafu, wanaita madudu. Yaani akiwashwa kule wanaangalia yale madudu, wao wanapekua, wanayaona. Nadhani sasa kwa mtoto wa kike wanayaonea hapo kwenye kile wanakisafisha, wanakitoa.
Ngariba mstaafu ambaye nafanya kazi na shirika la ESTL. Kwa zamani nilikuwa ni ngariba ambaye nilikuwa nakeketa. Baada ya kukeketa kwa muda mrefu nikaja kuacha kwa sababu tayari nishagundua madhara yake. Nishawahi kukeketa watoto wakakaribia, wakatoa damu nyingi sana karibu kufa. Ndio nikaamua kuacha. Ila kwa sasa ninafanya kazi na shirika la ESTL kutoa elimu nikijua kwamba ukeketaji umeisha, lakini hili shirika huwaga linapita mashuleni. Tukipita mashuleni tukiwaelimisha watoto juu ya swala hili la ukeketaji, watoto bado wanakiri kabisa kwamba hili swala lipo na linafanywa chini ya watoto wa miaka 3, wanawasugua na ndulele, wanatumia magadi, watoto wanajua kabisa. Na tunawauliza, je, wanafanya hiki kitendo kwa muda gani? Hao wakubwa wanasema wanafanya hiki kitendo kwa muda wa mida ya saa 2 usiku. Mama anakwambia njoo nisaidie kumbana mdogo wako, kwa sababu tayari wakitumia neno lawalawa, huyu mdogo wako ana lawalawa.
Ili tumsaidie, na kumbe kule wanawasugua kwenye vinembe vyao kupitia moshi mkavu na magadi na ndulele na mpaka hicho kinembe kinaisha kabisa. Na tayari tumewapa watoto mbinu kwamba wapate kuripoti waendapo wataona mzazi anamfanyia mdogo wake mambo hayo, wapate kuripoti kwa njia ya walimu wakuu wa mashule na wapate kuripoti kwa watendaji wa vijiji.